Sasa hivi anachokifanya Nengatronics anaitwa Billnass, bebi wake na Nandy, mume halali kabisa wa ndoa, ni kumwagilia moyo tu, na hii ni mara baada ya kuwepo kwa story nyingi hapa katikati kwamba eti ndoa ya Billnass pamoja na Nandy sasa hivi tayari kuna kidudu mtu fulani hivi kimeingia hapo katikati. Yako mengi pia nitakujuza kupitia hapa hapa Hot Chamber. E bana, hii mbaya kweli. Na moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tutamani kukiona basi ni pamoja na hii hapa. Mpaka sasa hivi mimi naweza nikasema kwenye upande wa hizi kapo mahusiano, moja kati ya ndoa ambayo ni mfano mzuri wa kuigwa kwenye jamii basi ni ndugu zangu wanaitwa na Vikenzo. Mpaka sasa hivi hawa jamaa bwana wameupiga mwingi sana tangu wamekuwa pamoja mpaka leo, na ukizingatia pia kibongobongo, ndoa nyingi ambazo zimepitia harusi hazijaweza kudumu. Tunakumbuka kile ambacho kilitokea kwa Esma Platnumz, dada yake Diamond Platnumz, lakini pia tumeshuhudia kwa dada yetu Dida Shaibu, ndoa kama 3 4 hivi zote zimekula mrama. Lakini pia wako ndugu zangu wengine bwana walifunga harusi nakumbuka. Bwana Harmonize pia amewahi kufunga harusi na mpenzi wake anaitwa Sara. Baadaye tukaona kile ambacho kilijitokeza. Sasa kuna washikaji pia wanasema kama atajichanganya kufunga harusi na Kajala yatamkuta yale yale. Sasa kuna kama kijini fulani hivi katakamba kinawasumbua hawa ndugu zetu superstars, wakifunga harusi mambo yanawaendea kombo bwana. Sasa hivi ni kujuze tu kwamba kwa mara ya kwanza Nengatronics Billnass, mtu mwenye biashara zake bwana bro, anapiga mtungi hatari. Sasa hizi ni story ambazo tulizisikia mwanzo zikiwa kama story hivyo hivyo nilivyokujuza, zilianza kama story, lakini sasa hivi wakati nakumbuka kupitia hapa Hot Chamber nilikujuza kwamba nitakapokuwa na ushahidi wangu wa kutosha nitakuja kukuelewesha undani wa kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Billnass. Nimekutana na hii hapa jana hivi, kuna jamaa ambaye aliweza kunyapia, na huyu pia ni moja kati ya washikaji ambao wamekuwa akitujuza kwamba jamani, Nenga sasa hivi analewa sio kitoto. Na Jumapili pia tulimuona akienda zake kanisani. Licha ya kwenda kanisani bwana, unajua sijajua hii sio Wakatoliki hawa bwana, wakina kunywa usilewe, hawaruhusiwi hawa jamaa kunywa pombe. Lakini hiyo haijasababisha Nengatronics kushindwa kupiga masanga. As you know, naambiwa kwenye ndoa bwana, moto unawaka, waliopo huko wanaelewa. Hivi unadhani kuna wepesi gani kwenye ndoa? Yaani kiasi cha kuishi na mwanamke mwaka mnalala mnaamka wote, inafika time unamwona kama kaka yako tu. Sasa inakuwaje kwaje kwenye swala la maugomvi na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa bwana, ikiwa ni story nyingi tumezisikia juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye ndoa ya wawili hawa, wasanii maarufu pia kutokea hapa nchini Tanzania ambao waliamua kufunga harusi, jambo lao pia liliweza kufana na tulitegemea pia wao waweze kuwa mifano halisi kabisa kwetu sisi hapa. Though pia nikujuze tu kwamba sababu ya Nenga kupiga masanga sana haimaanishi kwamba amewahi kusema eti sababu ni ndoa, ila bro tangu ameoa bwana unaambiwa anakata chupa kinoma. Jana bwana wakati anapiga zake masanga pale press moja ambayo sitoitaja, pale chini unaona mwenyewe kuna caption alikuwa ameiandika another one, yani alikuwa anahitaji mvinyo mwingine uongezwe, kwamba anahitaji kulewa sana ili ukirudi nyumbani bwana usibishane na mtu, unajua zile. Sasa hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Nafikiri kuna kitu hapa kinahitajika kuweka sawa kati ya Billy pamoja na mwenzake Nandy. Hawa jamaa bwana wanashare herufi za mwanzo, Nandy pamoja na Nenga, au vipi bwana? Ni NN au vipi? So yako mengi ya kuwashauri, lakini pia nafikiri kuna kila sababu ya wataalamu wa ndoa na watu wa kisaikolojia kuweka sawa hawa jamaa mwanzo kabisa kabla mambo hayajaribika. Maybe nikujuze tu mtazamaji kwamba hizi mambo huanza hivi hivi, and after time utaona vitu vinaanza kufika kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu juzi kati pia nakumbuka Nandy aliposti moja kati ya ujumbe ambao aliufanya kama joke, lakini nilikujuza kwamba hii ina userious ndani yake, kwa sababu alisema kwamba wewe mwanamke ambaye unachepuka na bwana wangu, ni kutaarifu tu kwamba nakupenda wewe pamoja na mume wangu kwa sababu ya 1 2 3. So nikasema Nandy ameanza lini kuzungumza hizi stories za kumpenda mchepuko wa mume wake, na ukizingatia harusi wameifanya juzi tu hapa.
Basi hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Endelea kuitizama hii hapa, kazi ni wako, anaitwa Samba na hii hapa inaitwa Hot Chamber. Unaweza kunitumia ujumbe wako kwa kuniandikia maoni yako hapo chini na kwa mshauri Nengatronics pamoja na Nandy juu ya kile ambacho kinaendelea mpaka saa hii hapa kwenye mitandao zetu hizi hapa zinaitwa za Kija na Jamii. Mimi naitwa Samba, as I told you before, nafikiri baadaye hivi tutakuwa pamoja tena. Endelea kuitizama Hot Chamber.